Mr. Speaker, kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi kwanza nataka niwaambie hapa kitu na sitaogopa kuongea. Mimi siogopangi. Nimeona watu wengine wameogopa kuita Raila. Mimi siogopi Raila, sikuli kwa Raila.
Eyawa.
Umeona kitu imefanyika Homa Bay, which means Wajaluo wamechoka na Raila. Sasa unajua tuko na ndume ngapi? Tuko na ndume moja na kike moja. Wao wawili ndio msipochunga, Babu na Nyang'aya, wao ndio watakuwa kingpin wa Wajaluo. Mchunge venye nimewaambia tu hivyo. Aidha Gladys Wanga, aidha Babu Owino. Raila ni wakati wake kubeba virago zake aenda pumzike Bondo. Na kama bado nasifu Raila hapa hajai kusaidia, wewe ni fala. Wewe ni fala sana. That nyinyi huna hata Raila hakujui. Anakuonanga tu kwa simu anasema huyu ni mjinga na anasukuma hivi clip yake anaisukuma hivi. Anasema wewe ni mjinga unasifu bure. Ingekuwa nasifu Raila amesha kusaidia. Mimi siwezi kufia Raila. Mimi nawaambianga kila siku, ukitaka maisha yako yaharibike, fuata Raila Odinga. Ndio sababu vijana wa Jaluo sasa wameamua, wataka kuacha mabibi zao kama ni wadogo. Wameamua kufuata watu wangapi? Nyawang'aya na Babu Owino. Na mimi nataka niwaambie leo, Raila Odinga hii 2027 ndo mtamuona kwa hii siasa. 2032 mmuoni, atakuwa amekaa huko na Ida huko nyumbani. Mimi nataka niwaambie, hii matanga nimeonyesha mwenye ngoma ni nani, mumeona leo. Na mimi nataka nishukuru watu wa Homa Bay. Unajua saa zingine watu wanasemanga watu wa siasa wajanja. Na kitu nimekuja kupata, watu wa Homa Bay ni watu wananyamazanga, sio watu wa kukimbilia maneno. Lakini Raila alikuwa anajua akienda pale ataaibika. Kwa sababu hakuna venye kijana wetu amekufa na huyu mzee mwenyewe ndiye kwa hii serikali. Anaenda kufanya nini? Ameogopa. Hawezi enda. Hiyo naye nilikuwa najua ataenda. Hata ukiangalia ule Ogolla alikufa, Raila alienda matanga? Hakuenda. Kwa sababu ako kwa serikali.
Eyawa.
Mimi nataka niwaambie vijana wa Jaluo, ni wakati yetu tuangalie 22 wakati Raila atapumzika, nani atakuwa kingpin wetu? Ama sisi tutakuwa tunaenda kulelewa na baba wa kambo kama walio wanalelewa na baba wa kambo? Mbadi ni nani? Mbadi mwenye hata barabara hakuna kwao.
Eyawa.
Unaniambia nini? Mimi nataka niwaambie ni wakati wetu pia kutafuta mwenye Raila akitoka tutaweka nani? Mimi nataka nikuambie, nataka niambie Babu hapa for free. Babu mimi tulikosana na lakini nataka nimwambie Babu, ukitaka kwa kingpin wa Wajaluo, change siasa yako. Wacha siasa ya uguni. Wacha siasa ya kushikia maneno ya watu. Hiyo utaenda mbele. Na kama bado unaendelea, kuna pale utaendelea, utaenda. Huyu mama atakupita. Kama unaweka siasa kwa roho, ati nikikupinga unanitumia madisi yao nishike ama polisi, hakuna pale unaenda. Wao kudanganya tu. Ground pia ni moto kwako. Pale mimi najua ulilipa kwa sababu ulikuwa unashangiliwa. Homa Bay ni ya Gladys Wanga, ulilipa, mimi najua. Ulilipa ndio ukashangiliwa. Lakini Homa Bay Gladys Wanga ndo ananyamba na wengine wananusa. Mimi sikudanganyi, hapana, alitengeneza ground. Mimi ni mtu wa Gladys Wanga, mimi najua Homa Bay kwetu. Pale alilipa ndiye akaingia. Lakini saa hiyo Homa Bay County mwenye anasikika ni Gladys Wanga peke yake. Kwa sababu ukiangalia Gladys Wanga amenyorosha kila mahali. Hata saa amesema ile barabara ya kwenda Mfangano inapigwa lami. Nani wakina Millie Odhiambo amekaa hapa kwa uongozi. Amefanya ngapi? Gladys Wanga na nini kizungu mingi. Mimi nataka niwaambie watu wa serikali. William Samoei tumesikia anaenda kutengeneza kanisa. Sisi hatutaki kanisa State House. Aende atengeneza kanisa Sugoi.
Eyawa.
Kanisa si mbaya. Aende atengeneza kwa mlango yake. State House si yake. Unajua William Samoei Ruto amebaki na masiku. Hata si mamiaka. Aende awachie ofisi mtu mwingine.
Anatoka badi.
Anatoka kwa sababu hii mambo si mzuri. Na unajua Ruto kesho najua na travel. Kwa sababu watu tumejipanga. Utaua venye umeua juzi, lakini tutaingia. Mimi nataka nikuambie kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Na kama wewe ni muoga, enda uishi kwa Museveni. Watu wa Uganda peke yao wanakuanga waoga, lakini Mkenya hakuna muoga. Mimi huwezi nidanganya, wanaenda kutengeneza State House.
Eyawa.
Na wewe mwenyewe huna kazi. Wewe mwenyewe uchumi ni ngumu. Wewe mwenyewe unga yenye unaweza enda kubuy, unaenda kununua ila pima, ile unga ya kupima. Unaenda unauliza mtu ya kupima, nusu unga ni pesa ngapi? Huwezi afford unga ya mfuko. Bado unaniambia William Samoei akalie 10 years. Mimi naambianga kila siku. Wazazi wangu wafufuke wote, mimi William Samoei siwezi muita president.
Tafadhali hata niite umbwa president. Siwezi ita William Samoei Ruto president.
Eyawa.
Ati William Samoei Ruto anadanganya na Babu Ojwang 2 million. Ndio Babu Ojwang asahau. Bwana, huwezi linganisha pesa na uhai ya mtu. Unajua Ojwang angekuwa uhai, maybe one day one time angepatia baba yake pesa yenye kushinda hiyo pesa. Wewe unakuja ati justice imeua baba Ojwang. Bwana, unajua ni uchungu kama hujaizika kwenyu. Ingekuwa unajua venye matanga na kuanga kitu ya uchungu. Sasa Babu Ojwang amejua mtoto wake alikufa kumbe. Unajua ile Babu Ojwang alikuwa anaongea kwa sababu kijana wake alikuwa mochari. Lakini wakati sasa unatoa mtoto wako kwa mochari, unamweka hapa chini, unajua kumbe alikuwa amekufa. Sasa ndo Baba Ojwang anasikia uchungu. Mimi wacha niwaambie, sisi tuwezi kukubali na hii government inanyanyaza wa Kenya. Ati pesa yetu wanachukua wanaenda kujenga, ati wanaenda kujenga nini? Ati wanaenda kujenga kanisa. Bwana, nikuulize, William Ruto alikuwa pastor wa nani? Bwana, mwache kudanganya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ni mtu mwenye anadanganya, hata anakuombea na kumbe anakupima penye atakumaliza. Bwana, hakuna mtu muongo kama William Samoei Ruto. William Samoei Ruto tumekuja kugundua ile pesa alikuwa amepromise Baba Ojwang hakumupatia.
Eyawa.
Ilikuwa promises, hakumupatia. Hakumupatia pesa, ila alikuwa alimdanganya. Alafu mnakuja mdanganywa hapa. Bwana, Baba Ojwang hakupata ile pesa. Pesa yenye iliingia ilikuwa ya Raila na Gladys Wanga na hao wengine wao. Ya Ruto haijaingia. Mimi nataka niwaambie kwa sababu hao watu wameenda kuzika Ojwang. Walikuwa wanataka wazike Ojwang na Baba Ojwang asahau. Si ati Ojwang alikuwa kwa serikali penye mtu anasema ati Ojwang alikuwa kwa serikali gani? Mimi nataka niwaambie jamii ya Wajaluo, ni wakati wetu pia tutafute kingpin mwenye tutaweka pale. Kwa sababu mkikaa hapa hata nyinyi mtakuwa kama walio kufuata watu. Nyinyi unajua msipochunga 2032, tuseme hata Ruto akae 20 hadi 2032, nikuulize Mjaluo mgani anaweza kuwa president kwa hii Kenya? Mjaluo mgani? Ukiangalia Wajaluo wenyewe ni mali ngumu. Jamii ya Mjaluo mwenyewe ni stingy na kupatia shilingi yake inamuuma. Pesa ya Mjaluo inaweza kupatia na uende nayo maandamano ya Raila peke yake.
Eyawa.
Akitupa hapa 40,000 watu wamegeuka kwenda zimu. Watu wana support William Samoei Ruto wakati wa maandamano ya Raila walikuwa wanakimbianga hapa na 30,000. Tulikuwa tunawajua waendi maandamano. Akifika pale B Center anarudi kujifungia kwa nyumba. Sisi tunawajua nyinyi muendangi maandamano. Hata hii ya Sabasaba mwezi enda.
Eyawa.
Nyinyi unajua kuna rally na kuna maandamano. Wao watu wa serikali wanaendanga rally ya Raila, waendangi maandamano. Nataka niulize mtu mmoja hapa mwenye anasupport Raila, mwenye sasa jionekana kwa kilipa akienda maandamano. Hakuna maandamano ya tunawajua wote. Akuwe Moshi, akuwe Nuru, akuwe Nywele Sauce, akuwe engineer, hawezi enda maandamano. Engineer ni muoga, akiona askari anatoka mbio basa sana. Muoga sana, ukiona akiongea hapa, akitoa kifua hivi. Akiona askari amekimbia tu kwa nyumba. Anajifungia vifuli mbili. Tunawajua. Hapa wenye wanaweza enda maandamano hapa ni Songa, Calvo, maybe Tito na Oria na mjukuu. Sasa kimbikimbi na sasa anajifungia na vifuli ngapi? Anavuka siku. Mmemwona, mmemwona. Tunawajua hapa. Huyu sasa ni kujifu. Yeye anaulizanga bibi akisikia tu mtu akitembea kwa nini na askari. Na askari. Huyo ni muoga. Tunawajua. Huyu mwingine mwenye anasemanga ati wana huyu. Huyu anajifungia kwa nyumba vifuli tatu. Yeye anajua kwenda rally ya Raila peke yake. Wanu wa woga mbaya sana. Wakishagawa pesa wanakimbia. Nataka nikimalizia niwaambie, sisi kitu tunajua kibara yenye tuko nayo 2027 Ali the Kogwe William Samoei anaenda nyumbani, kwa sababu tukiangalia hakuna kitu William Samoei ametufanyia. Kutoka William Samoei aingie kwa hii uongozi, kazi yenye amefanya maana ni watu kukufa. Hiyo ndio kazi ya maana wamefanya kwa hizi government yao. Wao watu wanaenda nyumbani, na kama wewe unafikiria William Samoei aende nyumbani, enda nyumbani. Wewe unajua unasema 10 bila break kwa sababu uko Nairobi, uende nyumbani kwenyu. Huna hata fare kwenda kwenyu.
Eyawa.
Uko kwa serikali. Unatembelea patipati. Patipati imetoboka hadi mguu inakanyaga chini. Ati unasifu William Samoei Ruto. Engineer ambia Ruto awapatie kazi. Wacha kupiga 10 bila break na huna kazi. Engineer ya bure. Huo halo. Leta huko.